Kiukweli Dr. Hussein Mwinyi katufanyia mazuri mengi katika jimbo letu la Kwahani kipindi alichokuwa mbunge katika jimbo hili. La mwanzo alilotufanyia, tulikuwa tunapata shida sana kwenye suala la maji. Akafanya jitihada akatuchimbia visima katika jimbo letu la Kwahani. Sihaba vile visima vimetumika na kutusaidia kwa sababu tulikuwa tunapata shida. Yaani wenye visima majumbani mule walikuwa wamefika kipindi cha kutuuzia maji. Ilikuwa tunanunua maji, tunafuata maji mbali sana. Kwa hiyo kajitahidi sana kwa kutuchimbia visima. Na chengine alichokifanya kilichokuwa kizuri bora kwamba alituletea gari za majimbo mawili, gari mbili zilikuwa. Gari ya kwanza ilikuwa kama vile yote atakayefiliwa katika jimbo hili la Kwahani, yani gari hiyo inatumika ni bure kwa kwenda kuwapeleka watu kwa ajili ya mazishi. La tatu alilotufanyia Dr. Hussein Mwinyi, aliwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo. Chengine alichotufanyia Dr. Hussein Mwinyi, alitufanyia mengi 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 mazuri, na pia alikuwa ni mtu ambaye hamdharau mtu. Alikuwa wote ni wake, kijana wake, mzee wake, yani hasa wajasiriamali pia alikuwa wake. Alikuwa anapenda kushauriwa, lolote utakalomshauri likiwa zuri basi analipokea vizuri, analifanyia kazi, na wala alikuwa hana dharau ya kumdharau mtu yoyote, alikuwa hana ubaguzi wa aina yoyote. Dr. Mwinyi ni mtu ambaye anastahiki pongezi kubwa, na pia alikuwa ni mtu mzuri sana, hana ubaguzi, anapenda watu. Yoyote yule atakayemsemea vibaya anamsemea yeye mwenyewe kama yeye tu. Lakini Dr. Mwinyi anahitaji sifa, sifa, sifa. Na pia natoa ushauri kwa wale viongozi wanaokuja sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tumechagua wabunge wapya, wakilishi wapya, wafate mwenendo wa Dr. Hussein Mwinyi. Hatuna cha kumlipa, ila tunampa pongezi kubwa sana.